Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mnaoniangalia Waislamu na msiokuwa Waislamu, nimesimama hapa kutaka kueleza ndoa juu yetu Waislamu. Nini maana ya ndoa? Kuturudi kwanza katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba ndoa Kiswahili kwa lugha yetu ni makubaliano ya kisheria ya kuishi na mke chini ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hiyo ndiyo ndoa, kuishi na mke kwa wema na ihsan chini ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hii ndiyo ndoa. Kwa hivyo katika maisha ya ndoa kila mmoja ana haki juu ya mwenzake, lakini kwa mukhtasari au kwa ufupi tu na kwa kuanzia kwa leo, tutaanzia yale maneno yetu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, istausu bin nisai khaira, wanaume na kuhusieni wanaume juu ya wanawake kuwafanyia wema. Maneno haya ameyasema, amepokea Abu Huraira radhiallahu anhu akiyasimulia maneno haya ya mtume kwamba wanaume wamehusiwa na mtume juu ya wanawake kuwafanyia wema. Mwanamme ndiyo kiongozi wa ardhi au ni kiongozi wa ulimwengu. Wajibu wake ni kuusimamia ulimwengu pamoja na wake atakaooa. Kuoa ni kuishi kwa wema na ihsani mpaka mwisho Mwenyezi Mungu atakapokujalieni kuondoka katika ulimwengu. Kwa hivyo mwanamme anazo sababu za kuolea, nazo ni nne, kama alivyosema mtume wetu, tunkahu mraatu ala arba, huolewa mwanamke katika mambo manne. Lijamaliha, kwa uzuri wake. Watu wengi au sisi sote tunaoa wanawake kutokana na uzuri walionao. Anatembea kwa maringo, anatembea kwa madaha, ana mumbile zuri, ana kitu kizuri, macho mazuri, nywele nzuri. Hilo ndilo la kwanza watu wote wanaloolea. La pili ni kutokana na nasabu yake, ambao si wengi wanavyoolea. La tatu ni kutokana na mali yake, ambalo wengi hukimbilia hapa vile vile kwa sababu pana afwa juu yake. Na la mwisho ni kuhusu dini ya mwanamke alivyo, toka malezi yake nyumbani kwao amelelewa akiwa katika dini. Lakini hili la dini, atakayemuoa mwanamke mwenye mafundisho ya dini chini ya wazazi wake atabarikiwa katika maisha yake. Lakini kubwa tunaoa kutokana na uzuri, na uzuri nao una gharama. Kwa hivyo ndani ya maisha ya ndoa, mwanamme ataimiliki ndoa, bimaana kwamba atailinda ndoa na ni msimamizi. Tumehusiwa kuwafanyia wanawake wema katika maisha yao na ihsani mpaka siku ya mwisho. Leo inakuja sasa katika ndoa zetu, kila mmoja anakuwa ni msemaji, kila mmoja hana mdomo wa kusema kwamba nimekusamehe mke wangu au nimekusamehe mume wangu. Hakuna hilo. Watu wanakuja juu, wengine wanachukua mamlaka wanaume kuimiliki ndoa na kuwafokea wanawake, kuwapiga wanawake, kuwanyima haki zao. Mwanamme akifanya hivi anapunguza baraka katika nyumba na riziki. Na mwanamke anapofanyiwa haya huwa harudi chini ili arudi kwa Mwenyezi Mungu na mtume katika kauli. Hawezi hivyo, naye atakuja juu. Akifanya juu moto unaripuka. Turudi tena kwa maneno yale yale ya Mwenyezi Mungu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istausu bin nisai khaira.
Tumekuhusieni nyie wanaume juu ya wanawake kuwafanyia kheri. Kwa hivyo kuishi kwa wema na ihsan. Na ndio maana katika kufungishana ndoa kuna maneno, nimekuozesha au nimekuoza binti yangu, ukae naye kwa wema na ihsan. Wema upi? Ihsan ipi? Lazima mvumiliane katika maisha ya ndoa, lazima mhurumiane katika maisha ya ndoa. Moja katika huruma, usione hata tabu kumuuliza mke wangu nataka chakula gani, kumuuliza mke wangu nataka nini. Na wewe mume na wewe mke usijirudishe nyuma, uweze kurudi kwa kujipendekeze kwa mume wako. Mume anataka mabadiliko ndani ya ndoa. Usiwe ndani ya ndoa ukawa wewe sasa umepata watoto wako wawili watatu kwa mume, basi umeshughulika zaidi na watoto kuliko mume. Mume ni mwingine kabisa na watoto ni wengine. Na upande wa wanaume nao wana matatizo makubwa vile vile katika ndoa. Zawadi wanazochukulia kuwapelekea nyumbani, wanapelekea watoto. Watoto wamekuja baada ya hii ndoa. Sasa unakuta zawadi ile wanapewa watoto, mama mtu anatizama. Hii ndiyo sababu ya kwanza moja inayomong'onyoa maadili kwa mwanamke juu ya mume wake. Zawadi hii inatakiwa imfikie mke. Mke ndio atajua hii ni mpe nani katika watoto wangu. Kwa hivyo nyinyi wanaume au sisi wanaume katika ndoa tumhifadhi mwanamke hata kama atakuwa na wajukuu. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wanawake wanapokushakuwa wameshakuwa wakubwa wakapata mpaka wajukuu, mume hana nafasi tena kwake. Na hili ni baya, linapunguza mapenzi, linaondosha ihsani. Na mume mara moja hutafuta mbadala wa jambo jingine. Lakini ni juu yetu kumheshimu mke katika maisha. Mke ni wa kuheshimiwa. Na vile vile wanaume, fahamuni kwamba riziki yako ya maisha unayokwenda nayo ya kununua hizo nyumba ulizonunua, magari ulionunua na vitu vyote ambavyo unavyo vimesababishwa, moja katika sehemu ya mali yako ni ya mwanamke, ambayo riziki imepitishia mkononi kwako, kwa sababu wewe na yeye ni kitu kimoja. Wako baadhi ya wanaume wanaosema toka ndani ya nyumba, hama, unajaza choo tu. Ni maneno ya kikafiri, ndugu zangu wanaume, tusiyaseme haya, Mwenyezi Mungu anatulaani. Na wanawake wanapoambiwa hivyo, nao hutoa mbadala wa maneno hayo kujibu hoja. Si vizuri, rudini chini. Anapopanda mmoja juu, mmoja arudi chini, kisha mtaelekea pahali pazuri katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na moto utakuwa unaowaka ndani ya nyumba utapungua. Jihadhari Muislamu kwa maneno na ulimi wako. Kwani ni hamwezi mwanzo mlipooana msikuwa mnalishana chakula? Unachukua chakula unamlisha mke wako kimoja, unamkatia keki, unamuingizia ndani ya mdomo wake, na yeye anakuchukua anakulisha. Yameishia wapi haya mambo? Utakuta hiki kitu ndicho kinachosababisha kupungua kwa mapenzi. Hii iendelee katika wakati wote. Umeolewa, umejipaka piko zako, umejipaka rangi zako, endeleza rangi zako katika muda wote wa maisha ya ndoa, kwa sababu mume anakupenda na wewe jipendekeze kama ulivyojipendekeza wakati wa kuolewa. Kwa hivyo ndugu zangu mnaonisikiliza, ndoa ina marefu na makubwa sana katika maisha. Midomo yetu tuizuie na kutuhadhari na kutamka mambo ya talaka. Talaka Allah haipendi. Wengi katika kesi za sasa hivi ni kuhusu talaka. Nimekuacha talaka 40, talaka 3, talaka 6, kisha anarudi mbadala, oh bwana, mimi nilisahau, nilighafilika. Haya ni masuala makubwa yanayotutawala na yanayoharibu. Jihadhari sana na mdomo wako kutamka talaka. Kwa hivyo ndugu zangu mnaonisikiliza, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kuishi na wanawake zetu tuliooa kwa wema. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum.